Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo kwa wakati huu tunataka kuwasomea na kuwakumbusha maneno ya wanazuoni ambao wanatufunza ya kwamba wale maiti na wao wanayo manufaa ya kutunufaisha. Hal tahsulu lana nafaatu min al-amwati fi dunya am la? Je, kunafika kwetu sisi manufaa ya maiti ambayo kufika hapa duniani au hayafiki? Na almaitu yanfau alhayy, maiti vile vile ananufaisha aliyo hai, inategemea na maiti mwenyewe. Wakad thabata annahum yad'una lilahyai, imethibiti kwamba maiti wanawaombea walio hai, wayashfauna lahu, na wanatakia shufaa. Qala al-Imamu Abdullah ibn Alawi al-Haddad radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi, amesema huyu bwana mkubwa Abdullah ibn Alawi al-Haddad anasema innal amwata aktharu naf'an lil ahyai, hakika maiti wana manufaa zaidi kwa walio hai, yani kuwanufaisha walio hai, minhum lahu, kuliko hao walio hai kuwanufaisha maiti. Lianna al-ahyaa mashghuluna anhum, hakika walio hai wanashughulika na kuwaacha hao maiti. Mashughuluna anhum bihammil rizqi, wanashughulishwa na kuwaacha maiti, kuwanufaisha, manake kuwaombea Mungu kwa majonzi ya kutafuta riziki. Wako watu kila wakiamka wanakonda. Kwa sababu gani? Mimi mbona mpaka leo siwi na nyumba kama fulani? Mimi mbona sina hela kama fulani? Basi mtu anahuzunika kabisa, hivi anahuzunika nyumbani kwake. Hawa ni watu walio hai, lakini niwaambie msihuzunike. Mwenyezi Mungu anazo mali sana, iko siku moja tu na wewe atakugaia. Endelea kumuomba. Wal amwatu qad tajarradu anhu, na maiti wao wamejiepusha na jambo hilo la kuhuzunikia riziki. Wala lahumul hamu, hawana wao majonzi, illa fima qaddamuhu min al-amali salih, isipokuwa kile ambacho wamekitanguliza katika mambo yaliyokuwa ya kheri. Yale mambo yaliyokuwa ya kheri, basi watajuta, watakuwa na majonzi nayo. Kwa nini tusiswali sana? Kwa nini tusiwasaidie watu sana? Kwa nini tusisome sana? Kila jambo la kheri mtu atakuwa na alokuwa kaburini atakuwa na anahuzunika nalo, kwa nini asifanye kwa sana? Wala taalluqa lahum illa bidhalika. Sasa madalilu ala husuli nafi lil ahya'i min al amwat, ipi dalili, hoja ambayo inajulisha kufika manufaa kwa walio hai kutoka kwa maiti? Akipenda Allah Nitataja mbili tatu. Ya kwanza ambayo wanachuoni wanatuambia, dalilu ala dhalika qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya hilo ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasemaje? Inna a'malakum tu'rabu, hakika matendo yenu yatahudhurishwa, yatafikishwa, ala aqaribikum, kwa ndugu zenu wa karibu. Unachokitenda ulio hai, kama baba yako amefariki, anafikishiwa kwamba mtoto wako sasa hivi yuko katika matendo fulani fulani ya kheri, na kinyume chake vile vile. Waashairikum, na yanafikishwa, yanaoneshwa, yanadhihirishwa kwa familia zenu. Kama ni baba watoto wake wamekufa vile vile, kama ni ndugu vile vile. Fa in kana khairan istabsharu, ikiwa yanayofanywa ni ya kheri, wanapeana bishara ya kufurahi kwamba kama ni mtoto kijana wetu anaendelea kufanya mambo yanomridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana ghaira dhalika, na ikiwa sio hayo ya kheri, qalu, wanasema, angalia maiti, wanasema Allahumma la tumithu. Tume anasema ewe Mola wetu usiwaue hao, hata tahdiyahu kama hadaitana, mpaka uwaongoze katika kheri kama ulivyotuongoza sisi. Hadithi hii imeelezwa na Imamu Bukhari, Imamu Ahmadi katika safa ya tatu namba 164 min hadithi Anas radhiallahu anhu. Kwa hivyo kwa hadithi hii inaonyesha kuwa walio kule makaburini wako wanaopata kheri kule, watu wema kule wanatuombea akiwa ndugu zetu, yale tunayoyafanya yakiwa ni bado hayajamridhisha Allah. Lakini kuna hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, warawa al-Bazzaru biisnadi sahihi, kaeleza Bazzar katika mapokezi sahihi, an Ibn Mas'udi an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala hayati khairun lakum tuhadithuna wa yuhdathu lakum wa wafati khairun lakum turadu alayya a'malukum. Muona Bwana Mtume anasema na kifo changu ni kheri vile vile kwenu, yatafikishwa yatahudhurishwa kwangu mimi matendo yenu. Fama raaitu min khairin hamidtu llaha, yale ambayo nitakayoyaona ni ya kheri, basi takuwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umati wangu fulani fulani wamefanya kheri, alhamdulillah. Wama raaitu min sharri, na nikiona shari yoyote imefanywa kwa hao umati wangu, istaghfartu lakum, ninawaombea msamaha. Angalia Bwana Mtume ijapokuwa amefariki, lakini bado wale wanaofanya maovu Bwana Mtume anawaombea. Qala alulama wa ayu manfaati a'zamu min istighfarihi sallallahu alaihi wasallam. Mtume, ulama wakasema, na manufaa makubwa yapi? Manufaa makubwa zaidi kuliko haya ya kuomba kwake, kukuombea kwako, kuomba kwake msamaha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaupenda umma huu, aliuelekeza mambo mengi, lakini anataka aingie nao peponi. Kwa hivyo hata watu wakikosea yale makosa ya umati wake waumini Waislamu alioacha, Mtume anaendelea kuomba Mungu.
Anaomba msamaha wakati gani? Hina tu yuradu alaihi amalu lmusii min ummati, wakati yanapodhihirishwa kwake yeye Bwana Mtume matendo ya mtu muovu katika umma wake, katika umma wake wote. Mtume anataka umma wote uingie peponi. Ndugu zangu, wakala baadhi muhaqiqin, baadhi ya muhaqiqi wamesema, wa min a'dhami al-adilla ala nafaati al-amwati lil ahya, na katika dalili iliyokuwa kubwa ya kunufaisha maiti kuwanufaisha walio hai, ma waqa li sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lailatal Isra, ni kile kisa kilichotokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra, hina faradha Allahu alayhi 50 sala, wakati alipofaradhisha Mwenyezi Mungu sala tano, sala 50. Fa ashara alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Musa alayhi salam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopokea swala 50 ambazo zilikuwa ndio kwa siku swala 50, leo tano tu watu wanakimbia misikiti, tano tu watu wanakimbia kuswali. Utasikia mtu, mimi sasa hivi ngoja kwanza nitaswali baadaye, muda unakwenda, yuko katika harakati zake. Ni kiukweli kabisa watu walio hai wanashughulika sana na masuala ya riziki kuliko hata kushughulika sana kuwaombea waliofanyaje, waliotangulia. Sasa Bwana Mtume alipofika kwa Nabii Musa alayhi salam, kisa hiki ni kirefu na kina mambo mengi ya kuelezwa. Alipofika kwa Nabii Musa alayhi salam huko mbinguni, akatoa ishara kushauri, kueleza, kumweleza Nabii Musa alayhi salam. Alipomweleza Bwana Nabii Musa alayhi salam, fa ashara alayhi Nabii sallallahu alayhi Musa alayhi salam bi an yurajia rabbahu wasala takhfifa. Hapa Nabii Musa alayhi salam akamweleza Bwana Mtume arudi kwa Mwenyezi Mungu akamuombe takhfifu, kama warada dhalika fi sahihi, kama kilivyoelezwa kisa hicho katika sahihi Sahih Bukhari, Sahih Muslim min hadithi Anas ibn Malik. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume swalla sallam baada ya kuelezwa na Nabii Musa, rudi ukamwombe Mungu tahfifu, Sayyiduna Musa alayhi salam kad mata. Wakati huu Sayyidina Musa alikuwa ameshakufa. Wakata idhini Sayyiduna Musa alayhi salamu kad mata wakata idhini, wakati huu Nabii Musa alikuwa ameshakufa. Wasairu ummati muhammadiyya ila yaumi alqiyamati fi barakatihi, na wamebaki ummati Muhammad mpaka siku ya Kiyama wako katika baraka. Haithu waqa anhum atakhfifu, wakati ilipotokea kwa ummati Muhammad takhfifu, kupunguziwa swala 50, akaenda kuomba mpaka zikawa 5. Hizi hakuna aliyotoa maelezo ya kumpa Bwana Mtume isipokuwa ni yule Nabii Musa alayhi salam, wakati huo amekufa. Anamwambia kawaombee umati wako kutoka min 50 swala ila khamsi salawati biwasitatihi alayhi salam, kutoka swala 50 mpaka kuja swala 5. Subhanallah, haya yote ni manufaa ya maelekezo ya Nabii Musa alayhi salam. Wa tilka min a'dhami almanafi wa ajalli alfawaidi, na hayo ndiyo manufaa makubwa na ni matukufu, ni faida zilizokuwa tukufu kabisa.
Nani atakuwa anaona kuwa swala tano kiwango hiki tulicho nacho zikaongezwe zifike 50, anaona kwamba ataziswali kwa uzuri ni nani? Bado hizi tano tunakimbiana. Tano hizi hizi kila mtu anafanya mipango. Kuna mwingine yeye mpaka zinampita tatu nne yupo kazini, alafu anakuja kulipa. Kuna mwingine alipi kabisa, imetoka hiyo. Ndugu zangu, kwa sasa nawaelekeza kwa kuwa ulimwengu wetu tulio nao ni ulimwengu wa kutazamana, tujue kwamba maiti na wao wanatuombea na sisi twendeni tukawaombee. Walafu minkum, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.